Wizara yetu bajeti yake ni 140 billion na iko watu wengi sana wale hapa nchi hii wanajulikana. Nikauliza swali hapo watu wakanijibu, sikuwa najua watu wanajua hivyo. Wale watu wanaangalia zile pesa ni vipi watazikula, na sisi na waziri wangu Matiang'i tukasema tutakaa ngumu. Rais alituambia tuende tuchunge, na ndio hamsikiagi siku hizi wizara ya Internal Security ama OP huwezi sikia kuna scandal. Hizo ni maneno ziliisha, na hiyo imetutia uadui mwingi sana na watu. Na sisi tumesema, tuliambiwa na rais tuchunge mali ya wananchi, tutaendelea kuchunga, wapende wasipende, na hata wakipiga masimu juu wakati ya kusema zile masimu zimepigwa itakuja, ni lazima tutaendelea kuelezea watu, ndio watu wasifikiriage hii matusi tunatusiwa kila siku haina ile chanzo yake. Iko na chanzo na tunajua yote ni vile tumekataa watu waweke mkono kwa ile 140 billion na hatutakubali. Mwaka jana ama 2019, sikumbuki ni gani, MCAs wote walikuwa wameleta impeachment motion na wakatupea report, ilikuwa karibu page 1000 yenye ilikuwa imeweka detail by detail ile corruption inaendelea kwa kaunti ya Kirinyaga. Alafu tumeona suddenly wamegeuka, wamesema ile report sasa imekuwa safi. Tunataka tuelezewe ni nini ilifanyika, ndio ile report ilikuwa inasema kulifanyika hivi, iko tenda ilikuwa mbaya, iko pesa ilitumika vibaya, ni vipi ilisafishwa ndio ikakuwa ile report sasa haina maana kwetu. Hizo ni ile maswali tumesema hapa tukiwa watu wa Kirinyaga, ni lazima tutaendelea kuuliza watu wakikuja kutuomba kura, na hatusemi juu ya county peke yake, tunasema national government, wale wanakuja kutuitisha viti ya urais hapa lazima wajibu hiyo maswali, na wale wanakuja kutuitisha hata kama ni kiti ya MCA lazima ajibu hiyo maswali. Hizo ndizo some of the resolutions tumekuwa nazo. Nasemaga mara yote mimi ni mfanyi kazi wa Uhuru Kenyatta na disciple, na ile direction, mwelekeo rais anasema tuende, hiyo ndio sisi tutaenda kulingana na vile tunaona body language na vile tunamuona. Ametuambia anataka ile uongozi inaleta Wakenya pamoja, na hiyo uongozi kwa wakati huu iko kwa Azimio, na hiyo ndio kama mimi binafsi juu pia niko na haki kama Mkenya kufanya ile decision ya kisiasa nataka kufuata. Mimi niko hapo kwa Azimio katikati na nitaendelea kuunga rais mkono ile effort yake ya kuunganisha hii nchi, juu tunajua nchi ikitengana ile hasara nchi huenda. Viongozi wa Kirinyaga wametoka mahali mbalimbali. Tumekuwa na viongozi wa kanisa asubuhi, tumekuwa na viongozi wa bodaboda, tumekuwa na viongozi wa siasa, tumekuwa na viongozi wa kila aina hapa. Kwa jumla tumekuwa na viongozi kama 1000 leo. Na haja hii mkutano si siasa. Sisi hatufanyi siasa, sisi ni wafanyikazi wa serikali. Kazi yetu ni kukuja kufanya civic education, na ndio imetuleta hapa, ndio tuelezee watu wetu juu ile msimu ya siasa imefika, ni maneno gani wataweza uliza wale watu wanaomba kura wakikuja. Alafu tumekuwa hapa juu tunajua amani ya watu ya Kirinyaga ni ya muhimu. Tunajua watu wa Kirinyaga siasa zao saa zingine zinakuwaga na high voltage, ndio tukakuwa hapa tuongee kabla ya siasa zishike moto. Tuongee ni vipi siasa yetu itakuwa safi, ni vipi siasa yetu itakuwa haina matusi, ni vipi siasa yetu itakuwa haina vurugu, ni vipi siasa yetu itakuwa ni ile siasa zile kaunti zingine zitakuwa zinataka kuiga.